Hello, hello, ni Esther hapa. Leo pia nimekuja tena. Manze, kama tu venye mnaona hiyo siku, we, sijui hao wazee walitokea wapi. Wakanishika tu hivyo ndani waliniumiza but si sana, lakini mi kitu najiuliza. Ingekuwa watu walikuwa na nia na mimi, Wangenifanyia kitu mbaya, wangeniua ama wangenirape juu saizi watu wenyewe by the way wanakufa. Sasa mi kitu nimekaa nikafikiria, I think tu ni Kelvin ndo alituma hao wazee. Juu wangekuwa ni wazee wabaya wangeniua by the way. Juu tu walichukua simu na wakachukua tu shopping tu nilikuwa nimefanya. Unaona? Sasa hiyo kitu imeniuma sana, nimejiuliza kwa nini Kelvin ananifanyia hivi na mimi niliamua kumwachia life yake na mimi nikabaki na maisha yangu. Juu mimi nilisema akae peke yake, labda akili yake itarudi poa, aachane na stori zangu. Sasa kwa nini ananifanyia mimi hivi? Mi sina ubaya na yeye. Anashinda tu akiniumiza, akiniumiza kila saa yote. Mary, nani Masi ako na mimba? Kama huyo mwende mwenye anasema si ako na mimba, si afuatilie Mary ama Masi ama nani mwende. Ni nini ananifuatilia? Kelvin, kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Unanieka hatari hivi? Unataka kuniua? Ha? Na mi sina ubaya na wewe, shida yako ni gani? Juu mimi si ati nimefuatilia life yako ama nimekuja nikatumanisha wazee wakuja wakufanyie kitu mbaya. Wewe unashinda tu hapa ukituma watu wanifanyie kitu mbaya na mimi sina ubaya na wewe sure. So achane tu na maisha yangu, mimi niishi maisha yangu venye tu naishi. Ama venye umeona labda nimeanza, hata mimi sija change bado na ndo nita change. Kama hiyo ndo inakusumbua kwa akili yako, bado itakusumbua. Achana tu na maisha yangu. Juu ingekuwa eti hao wazee walikuwa wabaya, wangeniua. Tena hawangenirudisha, wangeniacha huko huko. Kwani unataka kuniua ndo nini ifanyike? Achana tu na maisha yangu Kelvin, achana tu na maisha yangu. Juu hiyo time hao wazee hawakuwa wananiongelesha, walikuwa wanaongea tu wenyewe, hawakuwa wananiongelesha na wamenifunga mdomo, unaona? Mimi hata walikuwa wamenifunga hadi macho, juu mimi sikuwa nawaona. Na venye tulienda mimi sikuona hiyo side tulienda. Mimi sasa nilijikuta tu babangu amenichukua hapo nje, walikuja wakanitupa hapo nje. Unaona? Amenitupa hapo, wamenitupa hapo nje, babangu akakuja akanichukua. Watchman ndo alimuita, ndo akakuja akanichukua. So after kunichukua akanipeleka hapo hosi kidogo nikatibiwa, then akanirudisha home. Unaona? But waliniumiza tu sana na sikufurahia. Kama ni Kelvin anafanya, ache tu, aachane tu na maisha yangu. Kwanza tena ningependa kusema nashukuru sana Levyne. Levyne alifanya nikaweza kujua vitu mob. Juu angekuwa by the way hizo vitu ningeendelea tu, yani zingeendelea tu kufichika, singejua ni nini inaendelea. Unaona? Yaani hii relationship ilikuwa tu kama ya, yani sijui ni ya nini. Yaani sijaiona ndoa kama hiyo haki, sijaiona kwa hii dunia. Kama ni ndoa zinakuanga hivyo surely, kai. Mtu mumeachana bado unafuatilia unataka kuuliwa. Sasa mi nilimfanyia nini? Nimemfanyia nini? Kitu mbaya gani nimemfanyia? Juu mi niliamua tu nikae maisha yangu na hata akifanya aje mi siwezi rudiana na yeye. First babangu alikataa hiyo si ndoa. Kuna kifo hapo katikati. Sasa ni nini ananifuatilia? Aki nime, yani aki ni, yani nimekasirika tu sana, nimekasirika tu sana. Mbona Kelvin ananifanyia hivi? Si achane tu na maisha yangu surely. Mi sina ubaya na yeye na mi sina, hata sijamsumbua, sijamsumbua haki, sijamsumbua. Si achane tu na maisha yangu, mi nikae life yangu surely. Aki Kelvin, kama uko tu hapo unaona hii video, achana tu na maisha yangu kabisa. Acha kunitumia watu wakinifuatilia. Unaona? Acha kutuma watu, unataka niuliwe ndo ufanye nini? Hata nikikufa hakuna venye itakusaidia, bado tu utakuwa kwa shida. Unaona? Achana tu na maisha yangu. Sasa hiyo siku wangeniua ama ungewatuma alafu wakukeuka waniue, ungefanya? Ingekusaidia na nini? Achana tu na maisha yangu kabisa. Unaona? After tu Levyne amefungwa hizo maneno yote ikakuja. Sasa si unaona saa hii yani hiyo ndoa haki haikuwa ndoa. Hiyo hata haikuwa.
Mungu hakuwa amenipangia hapo. Mungu hakuwa amenipangia hapo. Ingekuwa alinipangia hapo yenyewe, ingekuwa kitu ya maana, lakini hakunipangia hapo. Kwa sababu venye tu tulianza maneno tu maneno tu, hata venye tulifanyiwa hapo Loyal bado tu ni maneno, unaona? Hadi mimi nikapatana hapo nikagongwa tu vibaya, unaona? Na bado tu inaendelea. Sasa hizi ni gani? Juu mtu akiamua kumove on atakuwa asha move. Achana na maisha yake, wewe jipange na maisha yako. Nasikia uko na channel, si ufanye vitu zako kwa channel yako. Mi sina ubaya na wewe, achana tu na life yangu haki. Ukiniacha hivyo mi nitakuwa tu sawa na uache kunitumia watu wakiniumiza umiza. Imagine saa hii mguu inaniuma, alafu kichwa sijalala. Sijalala kabisa. Shida yake sijui ni gani. Juu mi sina ubaya na yeye, si aachane tu na life yangu. Kelvin, achana tu na maisha yangu. Achana tu na maisha yangu kabisa. Juu mimi sijakukosea kitu yoyote na mimi sijakuchokoza, mimi sijakutusi. Achana tu na maisha yangu tu. Ama unataka aje? Unataka babangu tena anifukuze ama unataka nini? Nia yako ni gani? Ni gani yenye inakufuatilia tu hadi unanitumia watu sure? Nia yako ni gani? Juu mimi sina ubaya na wewe, sijaenda hapo social media nikakutusi. Mimi sijakutusi. Ama sijakuongea vibaya, ama hakuna kitu nimeongea kukuhusu mbaya. Ni wewe mwenyewe unanifuatilia. Achana tu na life yangu, nitakuwa tu sawa. Kama ni mtoto wewe ulisema mimba si yako, ni umeitisha watu wangapi? Sijui ati sijui huyo dem mwenye ulikuwa na yeye ukasema eti mimi nilienda kwake nikatoa mimba. Hiyo time tukapima. Levyne alikuja hapa tukapima. Niko na mimba. Ukatuma mzee mwingine eti mimi nilikuwa na date na yeye, akasema mimi nilikuwa na date na yeye. Sasa hiyo naye tukaprove si ukweli, bado tu unanifuatilia. Shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Achana tu na maisha yangu, mimi nitakuwa sawa na mimi nitachikaza kwa life yangu kama mwanamke. Mada yani Akile Kelvin, achana maisha yangu. Mimi yake achana tu na maisha yangu. Ama unataka kuniroga tena venye ulikuwa umeniroga? Na saa hii hautaweza, hata ukitaka kuniroga hutaweza. Achana tu na life yangu. Mi nitakuwa sawa na nitasimama kama mwanamke na nijipange maisha yangu. Unashinda tu, yani unataka kuniua ndo upate nini? Ama umeingia Illuminati unataka kuniua? Wamekuambia uni sacrifice. Na hautaweza, bado tu utashindwa. Achana na life yangu kabisa kabisa. Mimi sina ubaya na wewe, na mimi niliamua kumove on, nisha move, achana tu nitakuwa sawa. Unaona? Achana tu nitakuwa sawa. Tangu tu hii maisha tuanze kuishi na wewe, nimeteseka, nimeteseka. Yaani hata ninajaribu kuchikaza tu, nichikaze nisimame kama mwanamke, haiwezekani. Sasa imekuja, sasa ndo imeonekana wazi. Sasa bado saa hii unanifuatilia. So niache. Mi sina ubaya na wewe. Niache tu. Niache tu. Ni shida yako ni gani? Yenye huwezi tu nasikia uko na channel, si uende hapo uongee huyo demu alifanya hivi na hivi. Kama nyumba nimekuachia, kama vitu nilinunua kwa nyumba nimekuachia. Shida yako ni gani? Unataka kunifanya aje? Unataka kunifanya aje? Mimi sina ubaya na wewe eti labda mimi nilisema, hata nilisema tu mbele ya watu, hiyo nyumba nimeacha, viti nimeacha, kila kitu nilinunua kwa hiyo nyumba nimekuachia. Sitaitisha tena. Achana na maisha yangu, nitakuwa sawa. Achana tu na maisha yangu. Kukuwa na mimba si mwisho wa maisha. Unaona? Ama kuzaa si mwisho wa maisha. Bado nitaendelea na life na mtoto atakuwa sawa. Para nashukuru Mungu nijifungue vizuri. Nitakuwa tu maisha, imagine itakuwa tu sawa. Achana tu na mimi kabisa, achana na mimi. Achana na mimi, uendelee tu, unaendelea kunitumia watu wengine. Achana tu na maisha yangu, mimi sina ubaya na wewe. Sina ubaya na wewe, achana tu na maisha yangu kabisa. Juu mimi sijakufanyia kitu mbaya, unashinda tu ukituma watu kwa nini?
Ama mimi sijakutusi, labda niseme eti nilikutusi kitu mbaya. Mimi nilikuacha tu kwa roho safi uendelee na maisha yako na wale wanawake wenye ulikuwa unapenda wazuri. Mimi sikuwa mzuri. Si uachane tu, mimi nitakuwa sawa. Mimi sijamfanyia kitu, lakini ananitumia watu wanataka kuniua bure. Sasa saa hizi nimekuwa yani huko nje hata sitamani nitoke kwa sababu na feel tu sasa itakuwa kama juice, unaona? Yani sitamani nitoke, sitamani. Kelvin, achana tu na maisha yangu, mimi nikae tu venye nilikuwa. Juu siwezi shuku eti ni mtu mwingine. Ingekuwa ni mtu mwingine wangeniua na hata ingekuwa saa hizi wananitafuta ama wangenifanyia kitu mbaya, unaona? Lakini hiyo nilishuku tu ni wewe, kwa sababu ingekuwa mwingine ningekuwa nimekufa. Kwa nini wachukue tu simu yangu, wachukue tu na shopping nilifanya? Kwani walikuwa na njaa? Si wangekuja tu hata nipike ni wakule basi. Ni njaa ndo iliwaleta ama walikuwa na tamaa ya nini? Ama pia wewe umejieka kwa wizi, unatumia watu wakikuja wakinipora. Unataka tu waniue bure kwa nini? Mi sina ubaya na wewe, achana na maisha yangu. Kama ndoa ilikata ilikata, huwezi force. Niliishi kwako ukanipiga ukanipiga nikavumilia na bado tu unanifuatilia. Imekuja ikakuwa wasi, bado tu unanitusi, ukaendapo ukanitusi eti sijui nilifanya nini, nilifanya nini. Mimi nilikuwa na kucheat, nilikuwa na kucheat aje? Achana na maisha yangu. Kama utawatch hii video, achana na maisha yangu kabisa. Achana na maisha yangu, mimi sina ubaya na wewe. Mimi sijakufuatilia kitu yoyote, labda niseme tu unifanyie kitu fulani ama ufanyie kitu fulani. Kwa nini unanifuatilia? Unanitumia watu wakitaka kuniua kwa nini? Mi sina ubaya na wewe. Na mi niliamua kukaa maisha yangu na ninataka kukaa maisha yangu, sitaki kurudi nyuma tena. Aki nimechoka, aki nimechoka tu kabisa, nimechoka. Nimechoka kabisa. Kelvin, aki mahali uko, achana tu na maisha. Kama utawatch hii video, aki achana na maisha yangu. Acha kunitumia watu. Mbona unataka kuniua bure? Hiyo time ulikuwa unasema eti nikikuacha utaua babangu. Sasa mimi nimekuacha na hakuna kitu inaweza fanyika. Na sasa hii hautaniona tena nje. Endelea kutuma hao watu wako tuone kama kuna kitu watafanya. Hakuna kitu tena watafanya kwa maisha yangu. Waachane na maisha yangu. Kama wewe unatafuta pesa ama umeingia Illuminati unataka kuniua, unisacrifice, achana tu na maisha yangu. Mimi sina ubaya na wewe Kelvin. Sina ubaya na wewe. Wewe uliamua ukasema mimi si mwanamke kwako, ukaona wanawake huku nje wazuri, mimi sikuwa mzuri. Na mimi nikaamua kujitoa. Sasa kwa nini unafuatilia life yangu? Achana tu na mimi. Achana tu na mimi kabisa. Mimi sina ubaya na wewe. Ukiniacha mi pia nipumzike. Nataka kukua na, yani kuwa na raha kwa maisha yangu. Sitaki kukaa nikihuzunika kila mahali, kila mara niko social media na kasirika, nalia, nafanya nini. Si uachane tu na hizi, achana tu na maisha yangu, mi nitakuwa sawa. Mi sijakuomba kitu yoyote. Sijakuomba usaidizi wowote unifanyie. Kwa nini unanitafuta hivyo? Unanitafuta hivyo kwa nini? Aki tu Kelvin, yani hata sijui hata naweza fanya tu aje. Aki umenisinya, umenisinya. Umenisinya tu kabisa. Yaani ukae tu chini, yani ufikirie tu na kichwa yako hiyo kubwa, alafu useme eti nataka huyu msichana sijui nifanye nitumie watu waniteke nyara alafu wanipeleke place juu. Ulikuwa unataka waniue ndo ufanye nini? Ama wangenirebu ungefanya? Ungekuja baadaye useme huyo mwanamke alikuwa anafanya umalaya wake ikamua, ama ungesema nini? Achana tu na maisha yangu. Mi si mwanamke mbaya venye wewe labda unafikiria kwa hiyo akili yako, hiyo kichwa yako kubwa. Achana tu na mimi kabisa. Mimi sina life na wewe. Achana tu na mimi kabisa, na sitai kupigia simu. Hata nafikiri hiyo na line yenye ilikuwa yangu, kama ulikuwa unajaribu unanipatanga. Na sasa saa hizi ulitumanisha wakaniibia simu na hiyo line, si uende basi utumie kama unataka. Achana na maisha yangu, mi sina ubaya na wewe kabisa. Na hakuna mimi kitu nimekuambia unifanyie. Na hakuna siku nitai kuambia unifanyie kitu. Juu most ya hakuna kitu umewahi nifanyia kwa life yangu.
Unasikia? Hakuna kitu umewahi nifanyia. Najua saa hii sina simu but life yangu itakuwa tu sawa. Na nitanunua ingine. Nitanunua tena utumanisha wakuja waniibie. Unashinda tu hapa ukinitafutia maneno, unanitafuta, unanitafuta. Unanitafutia nini? Hadi umenieka umalaya. Umeniekelea ati mimi ni malaya. Mimi ni malaya kwa nini? Wewe ndo malaya ama mimi ndo malaya? Wewe ndo malaya mkubwa kwa sababu huwezi kuwa na wanawake watatu. Unacheza huyu, unacheza huyu. Kwani wewe utakuwa na akili gani? Kwani hiyo kichwa imebeba maji ama akili? So achane tu na life yangu na mimi nitakuwa sawa, nitachipanga tu venye inavaa nichipange. Nashinda hapa ukinitafuta maneno ya bure. Mi sijakukosea, sijaenda social media kukutusi, we umeenda ukanitusi, mi ni malaya, huyo mwanamke alikuwa na umalaya mwingi sana. Mi si malaya kwako. Achana tu na maisha yangu. Mi niliamua kumove na sasa nataka kukuonyesha sina akili ingine ya kurudi nyuma. We endelea kufanya hizo vituko zako na hakuna mahali zitakupeleka. Bado zitaendelea tu kukuumiza kwa hiyo nyumba yako. Hiyo nyumba hata najua itakushinda kulipa. Unashinda tu yaani unataka kuniua? Mbona unataka kuniua? Aki Kelvin, kama yani nakuomba tu kama utaochi hii video, unisikize. Unisikize tu kabisa. Kama uko na masikio ama masikio yako umeweka mawe isikii, enda ugonge, uipike bike isikie. Juu naona ni kama tutakosana na wewe bure. Ama unataka kwenda jela utaenda. Nakushuku kwa sababu ingekuwa ni watu walikuwa wanataka kunifanyia kitendo kibaya. Kama ingekuwa uliwatuma, wangenifanyia kitu mbaya. Lakini mi nashuku uliwatuma kwa sababu hakuna kitu, walinichapa tu. Unaona? Walinichapa tu wakaniumiza hapa, wakaniumiza mguu. Wakaning'oa nywele. Mi nashuku tu ni wewe uliwatuma. Ingekuwa hukuwatuma, wangenifanyia kitu mbaya. Unataka kuniua juu ya nini? Mi sina ubaya na wewe. Saa hii naumwa na tumbo vibaya sana. Alafu unashinda hapa unanitumia watu wanataka kuniua. Ama unataka kuwatuma wanitoe mimba ndo useme alienda akatoa mimba. Shida yako ni gani? Si uachane na life yangu, mi nitakuwa poa. Aki huyu boy ameniudhi tu kabisa. Ameniudhi. Kwani yeye kichwa yake anabebanga tu maji. Yaani hata mtu haezi fikiria. Hizi vitu zote nimeongea, aachane na maisha yangu, anang'ang'ania kwa maisha yangu, anang'ang'ania kwa maisha yangu. Hadi baadaye anataka kuniua. Kama yeye ameenda kwa mganga ama ameenda wapi, aachane tu na maisha yangu. Hiyo uganga haitafanya kitu yoyote. Illuminati kama ameingia, anataka kunisacrifice, hiyo ni yake. Mi naomba ishindwe, imfuate mwenyewe. Mi sina ubaya na yeye. Juu huwezi tu kae chini, yaani ukae chini na hiyo kichwa yako kubwa ufikirie kuniua juu ya nini? Ama unataka kunitoa mimba? Sasa hii tumbo inaniuma tu vibaya, inaniuma tu vibaya yake. Sasa mwisho atanitumia hivi tena wanipige hii mimba itoka aseme nilienda nikatoa. Ama anafikiria kupanga nini? Aki mimi nimeudika tu na Kelvin, nimeudika tu na yeye kabisa. Kama yani nimeudika, kama ni yeye alitumanisha waniteke nyara waende wanipige hivyo. Aki namuomba tu aachane na maisha yangu. Aachane tu na maisha yangu kabisa. Juu mimi sina ubaya na yeye na hakuna kitu nimefikiria labda eti niseme nitaenda nichukue kila kitu yangu nilinunua. Mi niliamua kumwachia kiti, nikamwachia hiyo nyumba nilikuwa nimelipa rent ya miezi ngapi? 3. Unaona? Sasa hiyo ikiisha kama hajajipanga kwa life yake, hiyo ni maisha yake. Achane na mimi, mimi nitakuwa tu sawa, imagine. Bado tu nitajipanga venye nilikuwa nimejipanga mwanzo. Juu mwanamke ni kuchikaza na kuchituma. Sasa achane tu na maisha yangu. Mimi hakuna kitu nitamuomba ati labda ama nikijifungua niseme baba ya mtoto sijui anunue nini. Hakuna kitu nitamuomba. Na yeye first alisema hata hiyo mimba si yake. Mi nilikubali si yake. Si alinitafutia wanaume huko nje. Mi nitalea mtoto wangu kama mama. Single mothers ni wangapi huko nje? Ni wengi sana. Si mimi peke yangu ndo nitakuwa single mothers, na mtoto wangu atakuwa tu sawa, atakuwa na maisha tu poa. Bora Mungu atupee uhai, tutaishi tu vizuri. Aachane na maisha yangu, mimi sina ubaya na yeye. Na kitu kingine namuomba aache Aki hiyo tena, yani aache tu kabisa, aache kabisa. Kama ataochi video, aache tu kabisa kunitumia watu. Mi sina ubaya na yeye. Mbona anataka kuniua? Anataka kuniua juu ya nini? Mi sijamfanyia kitu mbaya, sijamtusi. Mbona anitumie watu surely? Mbona? Hata babangu hiyo siku akashindwa sasa nimeenda wapi, akaanza sasa kunitafuta nje. Baadaye wanakuja kunitupa hapo, watchman ndo anaita babangu kukuja kuona venye nimefanyiwa huko. Surely, hiyo ni tabia gani wewe tu mwanaume mzima tu, hiyo ni tabia ya wapi sasa? Yaani ulifunzwa aje? Surely, ulifunzwa aje? Ama umekuwa chambasi na sijui. Sua, hata kama umekuwa chambazi kwani lazima ufanyie kwangu? Ama una test kama inafanya, una testia kwangu? Mi sina ubaya, achana tu na life yangu haki. Kama utaochi, achana tu na maisha yangu. Mi sina ubaya na wewe na sitai kuitisha kitu yoyote kwa life yako ama yani naweza sema kitu yoyote unifanyie. Hakuna kitu nitakwambia unifanyie. Mi nitaishi maisha yangu na nitaendelea tu kung'aa. Bado Mungu ataendelea kunipa tabasamu nikisimama huko nje namulika. Aachane na maisha yangu. Unaona? Hiyo kama ulitest ati inafanya, achana na maisha yangu. Utatest tena na haitafanya. Unaona? So sasa tumejua ni wewe. Si eti ni mtu mwingine. Najua ni Kelvin ndiye alifanya hizi vitu zote. Huwezi nitumia watu wakuja waniue. Mbona? Na sijakufanyia kitu mbaya, sijakutusi. Hakuna mahali umesikia nimeenda nikaongea vibaya kukuhusu. Wewe ndo unanitafutia watu unawaambia waseme hivi na hivi. Sijui unawalipa ama unawafanyia nini, sijui. Hata ukiwalipa, hiyo ni shetani atashindwa. Haezi, na Mungu haezi kubali. Unaona? Achana na maisha yangu Kelvin. Mimi nitakuwa tu sawa, imagine. Ni nini inakusumbua? Hii time yote ni nini inakusumbua? Mtu aliamua kurudi kwao. We ulinifukuza, ulinifukuza kwa nyumba yako. Toka malaya. Nilitoka. Unaona? Na hakuna kitu nimesema nichukue. Babangu alikuwa amesema nikuje nichukue, lakini nikamwambia Mungu tena atatupea zingine. Wacha tuachane nazo. Sasa nimekuachia nyumba, nimekuachia viti, nimekuachia kila kitu yenye kwa hiyo nyumba, bado unanifuata. Niko na nini yako? Niko na nini yenye nilichukua yako? Nikasema nilikuwa nimekuibia 100,000. Ulitoa wapi? Wewe mwenyewe haukuwa na kazi, ulitoa wapi hizo pesa? Yaani nimekufanya ukaonekana kuwa mwanaume lakini baadaye unanikeuka. Yaani sijaiona mwanaume kama huyo. Yaani umenifanyia vitu mingi, madarau nini, nikavumilia, lakini bado tu unanifuatilia. So ache tu, maisha yangu itakuwa sawa. Niache tu. Mi nitakuwa tu sawa na hakuna kitu ingine itaitendeka kwa maisha yangu. Nitakuwa tu sawa. Achana na maisha yangu kabisa. Jana hata ni, yani jana nilishindwa kukula sapa juu eti umeniumiza, yani sijui unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini kwa life yangu? Na hata nikikufa utafaidika na nini? Hakuna kitu utafaidika nayo. Bado tu utakaa hapo. Utakuwa tu na hiyo kichwa yako maji, hakuna kitu utafikiria, umalaya itakuwa tu hapo na baadaye itaisha. Juu ukikosa pesa hakuna mwanamke atakukubali. Mimi nilikukubali juu niliona wewe ni mtu mzuri, sikujua kama utachange baadaye. Na nikakuja kuona haki yenyewe umechange. Unaona? Unanicheat, huwezi fikiria mahali umetoka. Unaona? Yaani wewe si mwanaume. Wacha basi niseme, sijui mlikuwa mnakulana na huyo mwanamke ndo ukamwa ati rafiki yangu, rafiki yangu mafi. Rafiki yangu wa wapi? Wewe umewahi niona tuna rafiki wasichana hapo? Ama ni wewe ndo unakuanga na marafiki huko? Achana tu na maisha yangu kabisa. Mi sina ubaya na wewe. Sina ubaya na hakuna siku nitakuitisha kitu kwa life yako. Juu najua hata hutapata, hutakuwa naye ya kunipea. Si uachane na maisha yangu. Unakaa ukiniumiza umiza hivi. Ni vizuri. Wewe inakubamba sana najua. Yani sahii mahali umekaa unasema tu hey, nilimuweza, nilimuweza. Hakuna kitu umeweza.
Utapata adhabu ingine yenye hujai ona kwa maisha yako. We endelea kunifuatilia. Mi sina ubaya na wewe. Endelea kunifuatilia. Unadhani Mungu analala? Mungu halalangi. Venye unanifanyia, venye utafanyiwa kwa life yako. Venye tu unanifanyia. Na hata kama nilikuwa kwa hiyo nyumba, hata mwanamke mwingine akikuja, kama mimi nilitoka na mimi ndo nilikuwa mzuri. Sasa huyo mwingine akikuja atakuwa mzuri? Ataweza? Hataweza, bado wataenda na waende na waende. Nasikia? Si uliamua kunifukuza na kusema huyo mtoto si wako, utateseka kwa maisha yako yote. Achana na maisha yangu. Mi sina ubaya na wewe. Sasa hizo shopping walichukua iliwasaidia na nini? Kama ni kukula si walienda wakakuni? Na simu sasa, hata hiyo simu itawasaidia na nini? Hiyo inaweza toshea pesa ngapi venye mlichukua? Mwache wizi. Mnakoni tu watu saa moja mnakuja. By the way, mngeacha kunifunika mdomo. Hiyo siku mngepata discipline nyingine hapo. Kama ni Kelvin aliwatuma, mngepata. Mngegongwa vibaya sana. Tena mjitume siku ingine, mjitume. Mjitume kabisa. Najua mmekondoa macho, mtaochi hii video. Mtajua mjui. Mwachane na mimi, mtajua mimi ni Esther. Mnashinda tu mkifuatilia live, wanawatuma tu na nyinyi pia mnaeka miguu, mnatembea, mnatembea, mnakuja kuniteka nyara. Sasa venye mliniteka nyara iliwasaidia na nini? Ilichange maisha yenu? Bado tu maisha iko hivyo. Achana na watu wengine, acha kupishana na watu wengine. Mtu hata hana pesa anawapea labda 100 bob. Mmebeba vichwa zenu na zenye ziko na maji eti mnakuja kuniteka nyara. Sasa venye mliniteka iliwasaidia na nini? Aki, mi yani kitu yenye naweza sema tu muniache tu kabisa, muniache. Mi yani sahi nilikuwa nimekaa tu vizuri, sina maneno, yani hakuna kitu yenye naweza fikiria za nyuma. Nilikuwa nimeanza tu kumove on. Pole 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 pole, maisha inasonga tu vizuri. Sasa.